Na kwenye taarifa za michezo, timu ya taifa ya soka Harambee Stars itacheza dhidi ya Zimbabwe leo jioni katika mashindano ya kufuzu kwa dimba la AFCON 2025. Mechi hii, mtazamaji, inatarajiwa kuanza mwendo wa saa 10 leo jioni katika uwanja wa kitaifa wa Mandela nchini Uganda. Baada ya mchuano huu, kikosi hiki kitasafiri kuelekea Afrika Kusini kwa mechi yao dhidi ya Namibia itakayochezwa tarehe 10 juma lijalo. Kenya inacheza mechi zake za nyumbani na ugenini nje ya nchi kwa sababu ya kukosa viwanja vilivyohalalishwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF.
Anyway, offensively, some long-term injuries like Masoud Juma, Ayub Timbe, who are very important for us. But from these players we invited for this time, we have players like Tobias Knos from Germany, Ian Otieno from South Africa, Collins Sheehan from Serbia, Daniel Anyembe, who's playing in Denmark, Timo Ouma in Sweden, Johnson Omurwa in Portugal last, Michael Olunga Qatar. All of them will miss. Most of them because of injuries, some of them because of release problems with the club. So this is of course a big problem because these are players who are not watching the match. These are the match decider for us, especially right back, central defenders, and our goal getter, Michael, will miss. So this is a big problem for us.
A few months ago we played against them, and yeah, it's a difficult opponent, but we are sure it will be a difficult game. I think it's an advantage to every team to play at home. We miss the support from our fans, but I'm sure even from here we'll be able to get their support.
Klabu ya Ligi Kuu ya soka.